Mkubwa, mzigo uko tayari.
Wiki nzima hii hapo unaambiwa Nay wa Mitego alikuwa anasema kwamba kwa siku hii ya leo ataongea na Watanzania, yani siku ya leo atazungumza na Watanzania, na namna gani ya kuzungumza na Watanzania. Mshikaji Nay wa Mitego ameamua kuachia ngoma yake mpya kabisa rasmi kwa siku hii ya leo, na ameitengenezea video kabisa inaitwa Nyie ni Akina Nani au Nyie ni Nani, miongoni mwa nyimbo ambayo mpaka sasa hivi inakimbia zaidi pale kwenye mtandao wa YouTube. Sasa hivi inakimbilia watu 10,000 ikiwa na kama lisali moja hivi, inakimbilia watu 10,000 kwenye mtandao wake wa YouTube. Lakini ngoma hii imeenda zaidi kwa sababu ya hali ya siasa ilivyo nchini, lakini pia na jinsi mambo yanavyozidi kwenda. Ngoma hii nimeisikiliza na nimetazama zaidi ya mara mbili kwenye mtandao wake wa YouTube. Miongoni mwa mambo ambayo Nay wa Mitego ameyaimba humu ndani zaidi, amezungumzia masuala ya watu kutekwa, lakini pia kitu kingine ambacho Nay wa Mitego amekizungumzia hapa, amesema yeye akizungumza alafu akipata shida hakuna anayeongea zaidi sana. Akasema kwamba yeye akikaa kimya na nyie mkikaa kimya hakuna ambaye atazungumza. Ndio maana mshikaji ameamua kuzungumza. Lakini Nay wa Mitego amemtumia mama, kama humu ndani ameigiza kama kuna mtu kama mama yake ambaye anamwambia mwanangu usiongee utapata matatizo, lakini Nay wa Mitego anamwambia mama yake kwamba yeye asipoongea hakuna yoyote ambaye atazungumza. Kwa hiyo akaamua kuweza kuzungumza. Nay wa Mitego ni rais wa kitaa, yani ni street president, na alichokifanya video hii imeshutiwa kabisa mtaani na unaona jinsi watu ambavyo wanavyotembea mtaani na kila kitu. Lakini ameizungumza ni kama anaichana serikali hivi juu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Utakumbuka sasa hivi kwenye masuala ya siasa mambo ni mengi, na ni mwaka wenyewe huu, mwaka wa uchaguzi. Unaona kama Gwajima, Askofu Gwajima sasa hivi bado hatufahamu kwamba mwafaka wake jambo lake litaisha vipi. Lakini pia kitu kingine ambacho hatufahamu pia ni juu ya watu ambao wanatekwa, watu wanapotea. Nay wa Mitego pia humu ndani ameweza kuzungumza mambo hayo yote. Yote kote ni kushinikiza na kuanikiza kwamba serikali iachane na masuala ya kuteka, lakini pia nao ambao wanateka basi waweze kufahamika na mwisho wa siku waweze kuchukulia hatua zaidi za kisheria, jambo ambalo sasa hivi linapigwa vita na kila mmoja humu ndani ya Tanzania. Utakumbuka kitu ambacho kimemfanya hata Askofu Gwajima akaingia matatani ni swala hilo la kuweza kuzungumza masuala ya utekaji pamoja na watu kupotea, ambalo mpaka sasa hivi kama Tanzania ni sio desturi yetu, na Nay wa Mitego amekuwa akilizungumzia zaidi tangia hata enzi za mwaka 2015. Pia alikuwa anazungumza watu jinsi hali ya siasa ilivyokuwa nchini, lakini tunaona sasa hivi 2025 bado anazidi kuzungumzia pia hali ya siasa inavyozidi kwenda, lakini watu wanavyopotea hapa kwetu Tanzania. Pia yeye mwenyewe amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaendelea bana kulizungumzia pia swala hilo. Kwa upande wako unalionaje hili swala hili la Nay wa Mitego kuamua kuachia ngoma? Na kama umeitazama hii ngoma na kuisikiliza vizuri, nini hasa ambacho umekigundua kwenye ngoma ya Nay wa Mitego? Na acha maoni yako hapo chini, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV ili kuwa kwanza kwa kupata taarifa zetu mbalimbali. Je, ngoma hii itafungiwa au itakuwa vipi? Taangalia kwamba mambo yataendaje, lakini endelea kuwa connected na sisi ili kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka Tanzania. Mimi naitwa BM Mbasha.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.